Wa kutoa vyeti kwa Wakenya wenye ujuzi wa kazi za kiufundi ambao hawajasomea na kufuzu kupitia elimu rasmi. Wakizungumza mjini Mombasa katika kongamano la kutoa mafunzo kwa maafisa watakaosimamia utoaji wa vyeti hivyo, wadau katika sekta ya TVET wamesema kuwa hatua hiyo inalenga kuwapa watu hao nafasi pana za ajira, sio tu nchini bali pia nje ya nchi. Zoezi hilo la mafunzo liliandaliwa katika maeneo tofauti tofauti nchini likilenga kutoa mafunzo kwa maafisa 10,000 ambao wataongoza shughuli hiyo. Wito sasa ukitolewa kwa walengwa kujitokeza, kwani mazungumzo yanaendelea ya kupata mfadhili, hivyo kuona kuwa wanapokea vyeti hivyo bure bilashi.
Skills, they cannot demonstrate.
And that is why we, as a government, decided to mount the RPL program, whereby we shall be looking at the skills gained by somebody out of the formal learning and training process. And then when we are satisfied that these skills are top-notch, we therefore go ahead, assess, and we give a certificate in line with whatever skills they have acquired.
And when we give them those certificates, they will help them, some to get formal jobs, others can even get jobs in the blue economy, others can get contracts with the government, and therefore it is going to be a very good boost.
Already it's a sponsored program. They are not paying anything because the ministry negotiated with the African Development Bank and AfDB is paying for them for assessment. So that's already coming, is in the process. So once it's completed, then it will be rolled down and open to any other person who is already in the industry. He has a skill that's already practicing, but they don't have a paper to present.
We have 24 institutions in the Coast Region, TVET, and we are ready to implement RPL. All these institutions are now assessment centers for RPL. Join the nearest institution.
Hii shughuli tunaoifanya hapa ni shughuli ambayo inafanywa sawia na Nairobi, inafanywa sawia na upande wa Nyanza kule, ili kwamba sehemu zote za Kenya ziwe zinawakilishwa na zaidi tuweze kuwasaidia vijana wetu pamoja na kwa ujumla watu wengi wanaoishi nchini Kenya kupata vyeti vya kufanya kazi pasipo na kwenda katika aidha vyuo vikuu ama vile vyuo vya kiufundi.
Wahudumu wa afya kwa